Hello, hello guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Tafadhali kawe ni mgeni, karibu sana. Make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell guys. And so guys, leo ndo mwili ya Sharon ilikuwa inafika Kenya. Sharon, sisi wote tuna karibu Team Strong yote tunajua Sharon mwenye alikufia Saudi, si ndio? Mwenye alikufa December last year. So mwili yake imefika Kenya leo. Tunashukuru tu Mungu juu at last Sharon amefika nyumbani, although imekuwa sad sana. Sad, sad news. Sharon Adeka, naitwa Sharon Adeka. Imekuwa sad news. Hadi imebidi nitoe sauti cause ni sauti ya kulia na siwezi weka, maybe ita affect content yenyewe, so sijaweka sauti. Ndio ilikuwa yeah, so guys, Sharon amefikishwa Kenya leo, alikuwa amepelekwa Nairobi Women Mortuary, ndo mazishi sasa iplaniwe ni lini. Guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana kwetu Team Strong na kwa mzazi yeyote, kwa mzazi yeyote tu utafeel the pain cause guys, we tulikuja kutafutia familia zetu, hakuna mwenye utamani arudi Kenya kwa hii condition. Hakuna mwenye utaka arudi Kenya kwa jeneza hivyo guys. Huku tulikuja kutafutia familia zetu, so maombi yetu na maombi ya kila mmoja ni urudi Kenya ukiwa na mafanikio. But ingine ni mapenzi ya Mungu, so hatuwezi bishana. Itabidi tukubali and we move on. Alafu Mungu atulinde Team Strong. Team Strong, Mungu atulinde sana. Tukifanya kazi hizi nchi za Waarabu, Mungu atulinde sana sana sana. And guys, I don't know if ita sound vibaya but guys, ebu acheni kukemboi. Yes, I know, like I understand watu hawapendi kuambiwa, but at this moment tunafaa kuacha kukemboi. Kukemboi tunafaa tuache kabisa. If unaweza solve shida yenye uko nayo maybe through ofisi, through polisi, through kuenda mosque, but muavoid sana, muavoid sana sana kukemboi. So guys, yes, watu kwa contract wanakufa but si sana. By the way, Saudi watu wote wanakufa kwa contract, wewe ni kemboi bado. Kifo tu ikikupata unakufa, but percentage kubwa ya wenye wanakufa ni wenye wako nje. So guys, I hope, I pray Mungu atupee uvumilivu, kutulia kwa contract. Like atuwezeshe juu pia nayo kudeal na hao Waarabu si rahisi. So Mungu atuwezeshe na atuongoze. Guys, we ni so sad kuona mtu alitoka kwao akiwa mzima akatafutia mtoto wake. Then tu unasikia tu eti ameenda amekufia huko. Ni sad sana. Very sad. Very, very sad. Oh guys. Tuombee family, tuombee Mama Sharon, tuombee mtoto wa Sharon. Mungu awapee nguvu, Mungu a strengthen huyo mama. The reason sijaeka voice ya video yenyewe ni juu mama alikuwa analia kilio ingine ya huzuni sana. Mamake Sharon alikuwa analia ya like kilio ingine ya huzuni sana, ya huzuni sana. That's why sikuweka sauti yenyewe ya video. Juu we pia mi nilikuwa nasikia ikini affect. Mungu atusaidie. Mi kaa kuna kitu inaniumanga ni kuona that mtu alikuja Saudi ukiwa mzima and then unarudi kwenu kwa jeneza ama unarudi kaa umeumia. It's so sad guys. Vibaya sana guys. Tuombee Sharon alale salama. Tuombee Sharon alale salama. Najua sahi hakuna kitu yenye inaweza badilika but I hope atafanyiwa postmortem. Ndo at least maswali ya watu iweze kujibika. Juu pia najua mamake ako na maswali, what killed my daughter. Kila mtu yuko na maswali, nini kiliua Sharon. I wish atafanyiwa postmortem ukweli iweze kujulikana. Na apumzike tu kwa amani na Mungu apee familia yake nguvu. Na Mungu asaidie pia mtoto wa Sharon apone. Si ndio guys? Mtu asaidie mtoto wa Sharon apone. Na sisi Wakenya wenye tuko Saudi, Kwa sisi wa Kenya wenye tuko Saudi, aki be your sister's keeper. Be your sister's keeper. Usitake mtu aingie kwa shida juu yako. Usiwahi taka mtu ateseke ukiwa na wewe ni Mkenya mwenzake. Usiwahi taka hata kidogo. Oh, guys. Life inakuanga short sana. Life inakuanga short sana. Life ni fupi sana. Wewe ukiwa hii duniani hebu ishi. Aki mnaona mamake Sharon vile alikuwa na uchungu. God. Guys, sijaweka sauti ya hii video, sijaweka sauti cause this lady alikuwa in pain. Ile kilio imekuwa hapa. Kilio imekuwa hapa ni nyingi sana. That's why nimetoa sauti juu. Nimetoa sauti juu we guys, kilio wenye mumekuwa kwa mkiwatch hizi live ama mkiwatch hizi show, mumeona vile kulikuwa na kilio mingi. So mtu kusikiza hiyo kilio haki ni painful like Sharon tumwache tu apumzike kwa amani. Si ndio tuombee tu familia. Alafu guys, Sharon alikuwa mtu wa watu. Tujifunze kuishi na watu. Unaona vile Sharon amekujiwa na watu wengi, like watu wengi wamekuja kumuona. Kulikuwa na watu wengi sana. Hii dunia sisi wote ni wapitaji. Ni Mungu tu husaidia mtu na siku yako ikifika imefika. Hata tuishi kujaji aje kifo ya Sharon, hata tuishi kuekeleana aje, hata tuishi kuiongelelea aje. Like nothing will change. Tutaongea, tutaekeleana mablame nyingi nyingi, kuekeleana malawama, but nothing will change. Chenye kiko sahi ni tuombee familia yake, tuombee mtoto wake, mamake Mungu ampee nguvu, Sharon mwenyewe apumzike kwa amani. Manake sisi wote ni wapitajia. Na hii sanduku itaingia kila mtu guys. Hii sanduku itaingia kila mtu, itabeba kila mtu. So it's painful but anyway. Halafu team strong, team strong, Mungu atulinde, atupee nguvu. Thank you so much guys for watching. Mkuwe na wakati mwema.